Kimsingi kumekuwa na changamoto kwenye msimu tulionao au tuliomaliza, changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza, tumeshindwa kufikia malengo ya uzalishaji ya kilo 1,900,000. Tumezalisha kilo 946,000. Changamoto ya pili, kumekuwa na hali ya hewa ya mvua iliyokuwa kubwa ambayo imepunguza uzalishaji wa kushindwa kufikisha malengo ya uzalishaji. Changamoto ya tatu, tumetumia pembejeo nyingi kuliko malengo ya uzalishaji ambayo imesababisha kuwepo na changamoto za kushindwa kumaliza madeni ya vyama na kushindwa kulipa wakulima kupitia zile changamoto ambazo zilijitokeza.
Sijakuelewa, pembejeo nyingi maanake nini?
Yaani pembejeo tulizotumia ni za kuzalisha kilo 1,900,000. Ila hali halisi tumezalisha kilo 946,000. Kwa maana hata nusu hatujafika ya uzalishaji. Yaani matumizi ya pembejeo ni za kuzalisha kilo 1,900,000. Ila hali halisi ni kilo 946,000.
Serikali iangalie hiyo pesa ikuliwa. Kama kunaweza kuwa karuzuku kokote ka serikali, wakakaa na benki yetu, kama kuna karuzuku kokote baba, wajaribu kuangalia. Tumezalisha mengi, ni wakulima wazuri, tumeingizia nchi hii pesa nyingi sana chama chetu. Mwaka huu tumeanguka. Iangalie ruzuku yote ambayo inaweza kutusaidia kama chama cha msingi Ukonongo, ili tupunguze lile deni tulionalo ni kubwa. Kwa hiyo kama serikali ikajiridhisha kwa hayo tuliyoyapata, ikatuongezea, ikaturudishia kahela kadogo, kuturahisishia mzigo wa hili deni tulionalo, watoto hawatasoma sasa. Utalipa deni la mwaka huu, utalipa na deni lile ambalo sisi wenyewe wakulima tumekubaliana tulilipe.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo hii debe la mahindi Inyonga la shilingi 6,000, gunia la shilingi 36,000. Lakini saizi ni msimu wa mvua wa kilimo unakwenda kuanza. Ukienda kwenye duka la pembejeo pale, mbegu ya mahindi yenye kilo 2 inauzwa shilingi 12,000. Ekari moja kitaalamu, ili uweze kupanda mbegu ya mahindi unahitaji uwe na kilo 10 ambazo sawa shilingi 60,000. Sasa mkulima kama mimi hapa, ili niweze kulima hiyo hekari moja itakiwa niuze gunia 2 za mahindi ndio nikanunue kilo 10. Yaani nauza kilo karibu 180 au 200 na kwenda kununua kilo 10 za nini? Za mbegu. Kwa hiyo tungeomba kwa kweli hilo upande wa mbegu na mbolea serikali iweze kutulegezea bei, kwa sababu tutashinda hata kulima tumbaku tukikosa chakula. Bei ya pembejeo mbegu ni kubwa. Ndio maana sababisha watu wanakwenda wanazalisha mazao ambao saizi pale tulikuwa tunaona taarifa habari tunakagua maghala ya chakula kule Songwe. Kadhalika hata Katavi nadhani Mpanda yapo. Sasa hatuwezi kupeleka mazao bora kama tunapanda mbegu za kizamani. Lazima tununue mbegu bora ili tuzalishe mazao ambayo ni bora tuweze kupeleka nini kule kwenye maghala nini ya hifadhi ya chakula. Vinginevyo chekecheo likija, mbegu zetu za kienyeji wanapima zote zinafanya nini? Zinafeli. Kwa hiyo tunaomba pembejeo kwa kweli. 12,000 kwa kilo 2 ni kubwa, ambapo kwenye heka kilo 10 60,000 nauza magunia mawili ya mahindi kilo karibu 200, ndipo ninunue kilo 10 za mbegu. Katibu Mkuu, ile inaumiza.
Muangalie ambavyo mtakuwa mnaepuka hizi balaa, si ndio? Unajua hizi ni ajali eh? Hii ni ajali ilitokea kipindi hiki. Tuwe tutakapoanza mfumo wa bima ya mazao tushirikiane na ninyi ili siku ya siku haya mazao tunayokuwa tunayalima tunakuwa tunayawekea bima. Sasa hivi tunatakiwa kulima kilimo jamani cha kisayansi. Tunaposema sayansi na teknolojia tunamaanisha katika maeneo yote ni pamoja na kilimo. Ndiyo maana sasa tunataka tuangalie pia na afya za udongo wa mnakolima. Tuone tangu mmelima mwaka 79 mpaka leo shamba hilo hilo unarudia. Hii mbolea unayotumia ni mbolea sahihi kwa sasa? Kwa hiyo tunakuja na huo mfumo kwamba sasa Wizara ya Kilimo tunataka sasa tukusanye sampuli za udongo. Tumeshaanza kukusanya sampuli za udongo kwa ngazi ya kata. Kwa hiyo la msingi ni hilo, tujue. Tukijua tabia ya udongo tutajua aina ya mazao lakini aina ya mbolea ya kuweza kutumika. Lakini so far na watu wa CRDB nitawasiliana na mkurugenzi mkuu wa CRDB waone ambavyo na wenyewe wanaweza wakawapatia kwa nafuu kidogo, si ndio? Yes, kwa sababu wale wamekuwa, ninyi mmekuwa ni wateja wa siku zote wa CRDB. Pale mteja wako mambo yanapoenda vibaya, ujue naye imetokea ni ajali, hakupenda, si ndio jamani? Kwa hiyo la msingi ni hilo wakulima, mimi niwaambie ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo tuko bega kwa bega na ninyi, na ninapenda pale mnapopata ugumu wowote nipigieni hata simu tuongee.